Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu hujambo na karibu kwenye kipindi chetu cha Sema Nasi, kipindi ambacho kinakupatia fursa mtazamaji ya kuweza kuyafahamu mambo mbalimbali kutoka kwa watu ambao wameweka alama katika jamii zetu. Leo ni fursa iliyoje kwetu sisi kuweza kumpata mgeni huyu ambaye tuko naye studio. Si mwingine ni Sheikh Mohamed Said, mwanahistoria mkongwe hapa nchini Tanzania ambaye tumekuwa tukisoma maandiko yake mengi, lakini pia tumekuwa tukifahamu mengi kutokana na taaluma ambayo amekuwa akiitoa kupitia vyombo mbalimbali vya habari vya ndani na vile vya nje. Nasi leo Al Fatah TV Online ni fahari kubwa na heshima kwetu kuweza kumpata mgeni huyu kutokea kule jijini Dar es Salaam hadi visiwani ZANZIBAR. Sheikh Mohamed, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Rashid, hizo sifa zote za nini ya Rabbi?
Naam. Zinawajibika kwako Sheikh Mohamed.
Ngoja nikwambie bwana, na hili jambo siku zote waambia watu kuwa Profesa Al-Mazrui alialikwa Cornell University New York.
Naam. Naam. Naam.
Basi yule bwana alikuwa anamtambulisha kwa watu. Mazrui unajua ukubwa wake?
Naam.
Kamba Mazrui, kamba Mazrui kakaa kila hata maliza saa ngapi ya Rabbi huyo? Alipomaliza Mazrui alisema neno moja tu, akasema thank you for that generous introduction. Sasa mimi nasema asante tu bwana, kidogo tu bwana, sote ni wanafunzi bado tunajifunza.
Naam. Naam. Mashallah. Karibu sana ZANZIBAR.
Asante bwana.
Muda mrefu hujafika ZANZIBAR.
Na wallahi nakushukuruni kwa kunialika Al Fatah TV.
Alhamdulillah.
Siku zote tunaona kazi zenu na nimefurahi niliposikia kuwa naitwa hapa.
Alhamdulillah.
Kama unaitwa watu wote afu wewe uitwe, sikilo kilo sema kwaje kama mimi nini?
Mimi lini?
Alhamdulillah, nashukuru.
Na pamoja kwa tulikuwa tuna shauku ya kukualika, lakini pia tuna rafiki zetu ambao wanatulea waandishi wa habari wa kimataifa ambao kwa kweli walituambia ni wakati muafaka sasa kuwa naye Sheikh Mohamed Said.
Naam. Basi natosha Rashid bwana, inatosha ndugu yangu.
Asante sana. Kwa kweli mtazamaji, sasa tukualike rasmi na tutakuwa tukimzungumzia Abushiri ni nani, amefanya nini. Basi karibu sasa tumsikize Sheikh Mohamed ili tuweze tustafidi na mengi kutoka kwake. Karibu sana Sheikh Mohamed.
Abushiri kapata bahati mbaya sana Sheikh Rashid kuwa kaifanya hisani ZANZIBAR, kaifanya hisani Tanganyika, lakini hakuna mtu ambaye anamjua Abushiri alikuwa nani, kiasi kwamba watu wanasema kuwa hatujui Abushiri amezikwa wapi.
Naam. Naam. Naam.
Lakini ukimsoma Abushiri, mimi nimemsoma Abushiri sasa naweza kuwa mwaka wa 20, na kote alikopita na mimi nimepita, kuanzia Bagamoyo mpaka Pangani na mpaka kule ambako alikuwa anasema ndio aliweka kambi zake.
Naam. Naam.
Ukienda New York, Guy Madison Square Garden ndio ulikuwa ulingo mkubwa wakati ngumi katika 50, 60, 70 Muhammad Ali zinapamba zile.
Naam. Naam. Mm.
Ukifika pale nje tu kuna bango kubwa kabisa, Muhammad Ali na Joe Frazier 1971, chini umeandika the fight of the century.
Mm.
The fight of what? The fight of the century.
Naam.
Pambano la karne. Leo ingia Park Hyatt,
Naam.
mambo msige, nyumba ya Bushiri bin Salim, hata jina lake halipo,
Halipo.
hata jina lake halipo.
Halipo.
Nitakuelezeni kuwa Abushiri vilembo vyake wapo Dar es Salaam, Na mimi kile nikitaka kununua simu mpya na kwenda kwenye duka lao.
Naam.
Siku moja wakanipa surprise kubwa. Kijana anaitwa Yusuf. Akaniambia, Mohamed, mimi nimekuona unamzungumza babu yangu wewe. Na unamzungumza babu yako wapi? Maana Yusuf mimi namjua kwa babu yake nitamzungumza wapi?
Naam.
Nimekuona kwenye television unamzungumza babu yangu. Wewe babu yako nani? Akaniambia Abushiri Rashid. Ile shock nilopata huwezi kuamini.
Naam.
Akaniambia, Yusuf, babu yako ni Bushiri? Akasema naam, upande wa mama yangu mimi ni Abushiri mimi.
Naam.
Kama hebu nipe kiti nikae. Mimi mtu mzima bwana, usitaki kuniangusha bure hapa.
Naam.
Mimi babu yangu. Akasema na mambo mengine nimekusikia wewe unazungumza, mimi nitakwenda kumuuliza mama. Na bibi yupo huyu hai.
Mm.
Swali la kwanza nilizomuuliza, mna chochote cha Abushiri ambacho mmebakia nacho? Akanambia ndio, tuna ardhi. Na bibi husema hili shamba la babu yenu mkuu wa Bushiri hili. Sasa usichoke hapo, nitakuletea mshtuko mkubwa zaidi.
Naam. Naam.
Katika vita vya Bushiri, Abushiri aliweza kupigana na Wajerumani akawatoa ukanda wote huu wa pwani Tanganyika, akawatoa. Sasa Otto von Bismarck asema hii fedhea, sisi tunakwenda German North Africa sisi kuchukua nchi, huyu Abushiri atutoe sisi.
Naam.
Akamwambia Hermann von Wissmann, Mba Wissmann, tengeneza jeshi, tengeneza jeshi la kweli, na bajeti ikapita kwenye bunge lao.
Naam.
Bahati mbaya mimi sisemi Kijerumani, nashindwa Wajerumani watu katika lugha hawapendi kufanya translation bwana, wanaandika vile si nini vile vile.
Naam.
Ikapita. Von Wissmann akenda Misri, akachukua askari wa Kinubi, kapita Sudan akachukua Nubi wengine Darfur.
Mm.
Wanubi unawaona huku na unaona Tanganyika, babu zao walikuja na Von Wissmann. Von Wissmann akenda Mozambiki, kijiji kimoja kinaitwa Kwalikunyi. Hapo Kwalikunyi hapa
Naam.
akakutana na mtu mmoja chief anaitwa Chief Mohoshi Shangani. Shangani ni jina la ni kabila la kusini huko Afrika.
Naam.
Hawa walikimbia Afrika Kusini, wamekimbia Twala vile vita Shaka, wamekimbia Shaka, wakapanda mpaka Mozambiki. Unajua ni boda tu, umevuka kutafuta alama salama.
Mm.
Von Wissmann akamwambia nataka jeshi, na wakawaongopea wakaambia, ikiwa nyinyi mtakuja na sisi mpaka Tanganyika, wakati ule Tanganyika bado German West Africa, sisi tutapigana pamoja, jeshi letu na nyinyi Wazulu na Wanubi. Tukishinda ile nchi, tukichukua, tutatawala pamoja. Napenda niulize sasa, Mohamed, wewe haya umeyajuaje?
Naam.
Unazungumza hiyo 1800 katikati, wewe umeyajuaje?
Naam.
Kama ninavyomjua Yusuf kuwa kilembwe cha Bushiri, namjua mzee Salum Hamisi. Hawa watoto vijana, mzee siku moja akanambia, kaka, mimi nitakuchukua mpaka kwenye kaburi la babu yangu mkuu Chief Mohoshi Shangani. Amezikwa kwenye makaburi ya Ilala pale, na Wajerumani Wameandika pale sifa zake, makaburi ya Waislamu. Nimejuaje yote haya?
Naam.
Hawa Wazulu walipopigana ndio vita vya mwisho. Sasa hapa ndo Bushiri wanamshinda hapo, kwa sababu jeshi lile halikuja mikono mitupu, lilikuja na silaha kali. Hawezi kutufedhesha Waswahili au Afrika, hawa hawezi kutufedhesha sisi. Walikuja na Remington machine gun zile zilitoka silaha nyingi zile.
Mm.
Katika askari walikuwa wanapigana pale, alikuwa hapo Mohoshi, yeye ndiye alikuwa na kikosi cha Wazulu, yeye ndio alikuwa anaongoza.
Mm.
Alikuwepo na vile vile Sykes Mbuwane. Huyu Sykes Mbuwane, kamata vizuri sana jina lake, mtu wa ajabu sana.
Naam.
Sykes Mbuwane, walipomaliza vita vile, nitarudi huku, walipomaliza vita vile wakaondoka wakaenda kupambana na Mtwa Mkwawa.
Naam.
Na kabla hapo Mkwawa alikuwa rafiki mkubwa Bushiri, na Bushiri ndio alimsilimisha Mkwawa. Na Mkwawa alipoulizwa jina gani unataka uwe nalo, akasema mimi jina langu Abdallah.
Naam.
Siku nilipoandika maneno haya kwenye mtandao, siwezi kukuambia ile hamaki yao ya watu ilikuwa vipi.
Naam.
Kwa Mkwawa anaitwa Abdallah, Mkwawa anaitwa Abdallah, kama mtu kaniandikia, Muhammad usicheze, usicheze na historia Wahehe.
Naam.
Anantisha, tutakushughulikia, cheza na mengine, lakini siwe historia yetu sisi Wahehe. Nikamwambia ndugu yangu, kwani ni mimi? Wewe unanilalamikia mimi kwa lipi? Kuna kisa kingine, tunatoka nje kidogo.
Naam.
Kwenye bunge la Tanzania kasimama waziri anasema katika ligi za Afrika, kikombe cha hizi ligi zilizocheza Afrika hapa, Tanzania imeshika namba ya 5 ya 6.
Naam.
Akazomewa bwana. Nani spika, jamani jamani, watu mnyamaza. Kwa bwana akasema, sasa jamani, mnanizomea mimi kwa nini? Kwani mimi nimesema mimi? Hao wenyewe na AFCON wenyewe ndio wanashiriki na mambo ya mpira, ndio wamesema hivyo.
Naam.
Kwa katika ligi hapa Afrika nzima Tanzania ni nani watu watano. Mbona nyinyi mnapenda kujidharau bwana? Mnajidharaulisha wenyewe. Sikusema mimi, mnamsomea bure.
Mm.
Wale ikarudi kwenye akili. Ala, sisi tulizania huyu bwana akijitolea kwenye kichwa chake. Sasa mimi nikamjibu yule bwana, nikamwambia bwana, nenda Mkwawa Museum utakuta barua alizokuwa anaandika Mkwawa, anaanza na bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na zile barua zinasikitisha, pale chini wamezieleza.
Mm.
Anasikitika kuwa machifu wenzake wanamsaliti kwa Wajerumani, na Abushiri wakifanya biashara akampa na bunduki kama zawadi, na hiyo bunduki wameweka pale, na ile jina kama yeye jina lake Abdallah liko pale, si mimi.
Naam.
Na Mkwawa akachukua ile bunduki akatengeneza bunduki nyingine kwa ile nyingi tu, na ndizo alizopambana nazo na Ujerumani. Kulikuwa na mtu anaitwa Emil Zelwiski, Mjerumani jeuri sana huyo, Mjerumani jeuri kupita kiasi.
Mm.
Mimi mara ya kwanza kumsoma nimemsoma kwenye kitabu kimoja kinaitwa Fish and Route, kaandika Jonathan Glassman.
Naam.
Huyu Jonathan Glassman, Mwenyezi Mungu ana shani yake. Hichi kitabu kaja Tanga, tukakutana bwana, Akanikabidhi, akanipa Mohamed kitabu na kaandika chini kwa rafiki. Wala tulikuwa tunajua na hivyo, isipokuwa yeye alikuwa yeye anasomesha Northwestern University Chicago.
Mm. Naam.
Hawa ndio wanaongoza dunia nzima katika African history. Akaniambia kitabu changu hichi, na alikuja akakaa Pangani kufanya
Research.
na nyumba iliyofikia pale ya mmoja rafiki yangu Majura, Muhammad Majura, anasema Jonathan Glassman alipokuwa hapa mwezi wa Ramadhani tunampigia chai, sasa mimi sinywi chai na mimi nimefunga vile vile. Sasa tukaa naye hapa mpaka ambia Jonathan kunywa chai bwana, unafunga kitu. Sasa mimi nimefunga kama mfunga nyinyi. Ikifika ya magharibi tunafunga naye pamoja.
Mm.
Sasa akanipa kile kitabu, ndio nikakikuta kisa hiki siku ya Idi. Siku ya Idi
Mm.
msikiti umejaa ndani, umejaa nje Pangani. Na msikiti mko nimeuona mimi, nitakuletea na picha. Emil Zelewski akaingiza mbwa na huko amevaa viatu. Hebu fikirini, chukua msikiti wote hapa ZANZIBAR siku ya Idi, unajua watu wamevaa vizuri, nadhifu, wametoka vizuri, watu wamejazana, wanasikiliza hotuba.
Mm.
Anakuja mzungu na viatu vyake na mbwa anamuingiza ndani. Siku ile wakuswali Idi, ili waudhi sana watu.
Mm.
Sisemi mimi, hii ameandika Jonathan Glassman. Jonathan Glassman baadaye, baada ya kuandika kitabu cha Sykes, alinialika chuoni kwake, nikazungumza Northwestern University. Akasema nataka uje Northwestern University uzungumze. Sasa turudi
Naam.
Sykes Mbwane, baada ya kumshinda Mkwawa kule, wanarudi sasa Bagamoyo, Pangani, si ndio makao makuu yao Wajerumani.
Naam.
Kufika mto Ruaha kule, Wazulu wakipigana lazima wateke nyara.
Naam.
Sasa wewe unaweza na Iringa watazika nini? Ng'ombe. Ng'ombe ndio tajiri wao wale, na wale wafugaji.
Naam. Naam.
Wamekuta mto Ruaha ule. Mimi nimefika mpaka kwenye huo mto bwana, kumtafuta Bushiri.
Naam.
Hapo Bushiri kisha kufa maskini, kisha uliwa.
Naam. Naam.
Wakaenda kumuona rafiki yake. Na mpaka leo msala upo wa mkoa alikuwa anaswalia. Na ule Uislamu wote unaona Iringa ule, chanzo kimeanza kwa Bushiri. Anasema Profesa Bakari, anasema kama wewe hukuandika historia yako, atakuja watu kuandika historia, wewe hutopenda.
Mm. Sahihi.
Sheikh Salim hapo umesikia historia hii inapotajwa.
Ni nadra kabisa. Sidhani.
Msala wake wameuweka, na unajua sijui misikiti na kitu gani. Family kama babu akijenga msikiti, wale wanakuja wanataka ule msikiti wa mali yao. Lazima wawepo imam pale, lazima wawepo. Kuna kitabu ameandika Mwalimu Hussein Bashiri. Wallahi Mungu atamlipa huyo kijana huyo.
Amin ya Rab.
Nimekitafuta haraka haraka asubuhi ile sikukiona, ndio maana sikukileta hapa.
Naam.
Anakuonyesha na ule msala, anasema huu ndo msala akiswalia Mtwa Abdallah Mkwawa. Lakini nani katika waandishi wa historia atapenda kumwandika kuwa Mkwawa alikuwa Muislamu tena amesilimishwa
Naam, abshir.
na Bushiri? Sasa hapa kuna kitu kimoja. Mkwawa mpaka ajue kusoma na kuandika. Bila shaka Bushiri alikuwa na watu aliwaacha pale kuwa huyu mpaka ajue kusoma huyu na kuandika. Na mpaka leo nitakuletea mpaka hizo barua zipo ya, si kama hii mimi nasema mimi.
Naam.
Si kama nasema mimi. Tunarudi kwa yule waziri alisema sisi bwana watu watano kwa mpira katika bara la Afrika ndio kamsomea. Narudi pale. Sisemi mimi wenyewe kwenye Mkwawa Museum pale ipo, utakuwa utakuta pale. Ukimuuliza yule kijana, bwana huyu unasikia Islami. Bwana ameandika pale, lakini wamemwandika Suriyama. Sasa Suriyama nani bwana huyu? Huyu anaitwa Bushiri bin Salim al-Harith. Na Bushiri maskini anarudia tena na bahati mbaya Mama yake Muomani Mwarabu, baba yake
Naam.
maka ndio alipochukua la ardhi hiyo. Na hilo wanalipenda hilo katika vitabu hilo wanalipenda hilo, lakini hawasemi kama mamake, kama Rashid hapa, mamake Abushiri, kama unavyoona mimi akavyojiona wewe.
Naam. Mashallah.
Hilo hawalitaki, hilo hawalitaki.
Naam.
Lakini si huyu hapa,
Mm.
si huyu unamuona bwana, eh? Si huyu unamuona?
Naam.
Kwa picha inasema mwongo.
Hapana.
Jicho la kamera siku zote linaona, lile jicho la kuona linaona.
Mm.
Hayaogope, huyu hapa. Sasa na hivyo vile imemfanya Abushiri asipate ile heshima anayostahili. Ukienda Songea, wamepigana Wajerumani, kuna kaburi pale la halaiki, wamezikwa majemadari 66 kwenye kaburi moja la halaiki. Kuna moja la pembeni kazikwa Songea Mbano, lakini jina lake sio Songea Mbano.
Naam.
Lakini nataka nikwambie na jina lake, nipe hela tukaenda ofisini utalipa.
Nitashukuru. Naam.
Abdul Rauf, jina lake Abdul Rauf Songea Mbano. Yuko mwanamke katika wale siku zote katika vitabu anatoka kwa jina hili moja. Unataka wewe nikupe, nikwambie kwa bure vile vile.
Naam.
Unapenda nikupe bure wewe?
Nitashukuru.
Hayo kama utatembea dua basi una hapa kunipata senti moja.
Inshallah. Allahumma amin.
Khadija Mkoma Nile. Lakini siku zote Khadija ulione katika vitabu vyote. Weka dau vitabu vyote kasome katika historia ya Tanganyika, vita vya Majimaji. Siku zote atatokea na mwanamke mmoja jemadari wa Majimaji aliuliwa, anaitwa Mkomanile. Toka lini mtu ukamwita mtu kwa jina moja tu?
Na nini tatizo hasa unachokiona Sheikh Mohamed hapa?
Mazungumzo mwisho nitakujibu, mwisho nitakujibu.
Asante.
Na walipoamuliwa kunyongwa sasa, akaja mishonari kutoka Peramio akawaambia, nyinyi kama mtakubali kubatizwa Wajerumani hawatakuueni. Sasa nenda kwenye mnara uliojengwa utizame ile majina, kwa sababu ni kaburi la halaiki, huwezi kujua kama huyu alikuwa Muislamu au sio Muislamu. Lakini Abdurrauf ambaye pale ameandikwa Songea Mbano,
Mm.
yeye kazikwa peke yake. Kaburi la Muislamu linafichika. Kuna mtu asiyejua kaburi la Muislamu linakaaje? Ukilitazama ile kaburi unajua kama ile kaburi la Muislamu. Lakini Wajerumani wanafanya vile, hawakujua wao kuwa njia ya kupoteza ule ushahidi si tu kubadilisha majina kwenye mnara tukaweka majina yasiyo ya Kiislamu.
Mm. Naam.
Haisaidii. Huyu kumzika hivi na huyu na ile Songea inatokana na Abdurrauf, ndio jina lake. Alipomzaa babake alimpa jina, akamwambia wewe jina lako Abdurrauf. Na tunajua maana Abdurrauf.
Naam.
Ukuti. Sasa tunafanya deduction. Ukisomesha mwalimu akatakuelewa. Ingekuwaje kama mnara mzima ule wangetokea na majina yao hasa waliopewa na wazee wao, majemedari 67. Eh?
Naam.
Nini tafsiri yake? Alhamdulillah rabbil alamin.
Naam.
Sasa Sykes Mbwane anavuka mto Ruaha.
Mm.
Kwanza katanguliza ng'ombe. Ng'ombe bwana ni kilo 300. Eh? Yale mawimbi anahimili ng'ombe.
Naam.
Akavuka. Akasema na mimi hapa tutavuka sisi. Ah, wewe. Kutia mguu tu bwana. Kafa yule. Nilipokwenda kutafiti Miringa nikauliza wenyeji, mbona yale maji mimi nimeyatizama, hata mimi navuka wala siwezi kufa bwana. Asema bwana, wewe umeona leo bwana hakuna mvua. Na mimi naambia mimi kuna babu yangu mmoja ndiye alikufa hapo wakati huo. Asema sasa itakuwa wakati wa masika. Wakati wa masika katizi mtu pale.
Mm.
Itakuchukua maji namna hii. Na kuna picha nimepiga.
Naam.
Sykes Mbwane kafa kacha mtoto. Mtoto akapewa jina anaitwa Kleist Sykes Mbwane. Sasa utasema hao Waislamu gani? Mbona majina yao si ya Kiislamu?
Naam.
Sasa mimi kanichukua huyu Kilembwe kitukuu cha Chief Moshangane kwa mama yake Bi Maunda Plantan, ambaye Bi Maunda huyo Sykes Mbwane ni babu yake. Bi Maunda, hebu niambie, ni wewe Muislamu? Tena nimekuwa nimkuta anamaliza kusoma vitabu vyake dua, mtu mzima sasa hivi,
Naam.
na alisoma vizuri sana. Alikuwa mwalimu, ndio mwanamke wa kwanza broadcaster Sauti ya Dar es Salaam, English program.
Mashallah.
Ama Bi Maunda anasema Kiingereza huyo, ukisimuona na ile mishugishughi yake ukamchokoza, ay. Enzi hizo 1952 wanafungua Sauti ya Dar es Salaam, anasoma taarifa ya habari ya Kiingereza. Wajerumani walisomesha vizuri kama kulipa fadhila, hawezi kutawala nao kulipa fadhila.
Naam. Naam.
Waliwasomesha vizuri sana askari wao, walikuwa wanaita German Constabulary.
Mm.
Na huyo King Moshe alibadilisha jina akawa anaitwa Afande Plantan. Ndio maana Bi Maunda anaitwa Bi Maunda Plantan. Afande Plantan babu yake. Mzee huyu yeye yule ni babu yake mkuu.
Mm.
Sasa Plantan nani Sykes Mbwane kacha mtoto Pangani. Chief Moshe akamchukua akamlea Kleist Sykes. Lakini anazaliwa kwenye kambi ya jeshi Wazulu Ujerumani.
Naam. Mm.
Ananiambia Bi Maunda, nasema akishazaliwa mtoto, sasa mimi baba zangu wote wana majina ya Kiislamu. Baba yake anaitwa Thomas Plantan, ndo mkubwa. Alafu anafuatiwa na Schneider Plantan. Schneider anajua jina lake nani? Akifika nyumbani anasema huyu Schneider huyu. Jina lake ni Abdullah. Na kukuthibitishia kwa hawakuwa Waislamu wa mchezo, Schneider Abdullah Plantan.
Naam.
Lakini dokumenti zake zote zinatoka Schneider Plantan. Ila Abdullah uioni mpaka kwenda kwenye kaburi lake ndio utaona Schneider katikati pale unaiona ile Abdullah.
Abdullah.
Kleist Sykes huyu. Kleist kwenye kaburi lake nitakuletea na picha. Kleist Abdullah Plantan.
Mm.
Siku nilifanya kipindi na Muhammad Hassan, alinifurahisha sana. Yeye moja kwa moja anaambia huyu unazungumza habari ya Abdul Wahid Abdallah Sykes. Ya kwa mtaifa bango moja kwa moja ndio. Na mimi nilikuwa nasema hawa ni ulokoloni, kuwa ukiona jina la kizungu utapatapata kidogo.
Naam.
Ndio dunia inavyokwenda hivi.
Naam.
Sasa akifika nyuma anasema huyu Schneider gani? Huyu Schneider huyu Abdullahi. Schneider Abdullahi Plantan kukuridhishia kama alikuwa mtu Muislamu barabara.
Ndio alikuwa mwandishi wa Sheikh Hassan bin Amir. Sisemi mimi jamani, si mimi nasema.
Naam.
Manake watu wanaelemewa na hii history, huniuliza Mohamed, wewe umeajuaje haya? Kabla hajakufa Kleist Abdallah Sykes kazaliwa 1994, amekufa 1949. Aliandika maisha yake, na wote hawa walisoma vizuri katika shule za Kijerumani, wote mpaka darasa la 6. Halafu akafundishwa mambo ya jeshi. Kleist alifundishwa mambo ya Morse signals hizi. Halafu akatiwa ndani ya jeshi la Wajerumani. Vita vya kwanza vya dunia 1914, batalioni ya kwanza kwenda kupambana na Waingereza walikuta Tanga kwenye wanaita Mwele Juu. Kwenye batalioni hiyo walikuwa ndugu wawili, Schneider Abdullahi Plantan na Kleist Abdallah Sykes. Sasa Kleist Sykes kaandika historia yote, na mimi nimesoma historia yao yote. Kwanza kwenye seminar paper ambayo iko chuo kikuu cha Dar es Salaam, na mwalimu aliyomsomesha aliandika, akaandika yeye mjukuu wake anaitwa Aisha Sykes, lakini alikuwa na jina la utani wakimuita Daisy. Babake alimuita, alikuwa kimbeba alimuita Daisy, Daisy likamkamata.
Naam.
Ili Daisy likawa limeshika mpaka mamake naye akawa Mama Daisy, na akanihadithia yeye mwenyewe Aisha, mimi namuita Dada Daisy. Anasema wewe unajua ile jina mimi nimelipataje? Anasema bwana, walipotoka Uingereza Mzee Hamza Mwapachu na Mwalimu Nyerere wakija kwa baba pale, mimi mdogo msichana, basi wananiita kwa ile intonation ile ya Kiingereza Daisy, Daisy. Sasa watu kama maskari pale nyumbani, ukiwa mtu akiniita Daisy, Daisy, limenikamata mpaka leo. Ungeno namuuliza Aisha. Sasa yeye alikuwa anasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, msichana wa pili. Ndio nakwambia kuwa Wajerumani waliweka msingi mzuri, wamewasomesha wale watoto wa askari wao, wamewapa maisha mazuri, wakapana elimu. Na wale wakajua faida ya elimu, wakasomesha watoto wao, ndio kina Abdul Sykes, kina Sykes hawa. Na hawa wakaja kusomesha Daisy, msichana wa kwanza kuingia chuo kikuu University of East Africa mid 60s. Msichana wa pili alikuwa, msichana wa kwanza alikuwa Tatu Nuru, balozi wetu. Akamwambia mwalimu wake John Alif katika mabingwa wa historia ya Afrika na ya Tanganyika, Tanzania, John Alif. Akamwambia Daisy, nyinyi watu maarufu, niandikie historia ya babu yako. Hajui, akaenda kumuuliza babake. Tizame Allah mipango yake. Ananiambia Daisy, asema baba aliingia ndani akaja na mswada. Akasema hii babu yako ameandika maisha yake. John Alif alivyoona ile kastuka. Aliona mle kastuka. Mimi na naamini nyinyi vile vile mnanisikiliza, nyinyi mnanisikiliza, mmestuka. Tusingejua mambo mengi. Ndio yeye Kleist aliyesema kuwa ameunda African Association baada ya kuonana na Kwegi Aggrey kutoka Ghana, na akaeleza majina ya waliounda African Association, na akaeleza kwa nini baada ya kuunda African Association wakaunda Aljamiatul Islamia fi Tanganyika, wakawa na vyama viwili ambavyo vyote viko vinapambana na Uingereza. Nimekwambia Schneider Abdullahi Plantan alikuwa mwandishi wa Sheikh Hassan bin Amiri.
Naam.
Taasisi gani? Mbona uniuliza taasisi gani?
Naam.
Da'awat Islamia, Muslim Call. Wewe Sheikh Hassan bin Amiri, jamani, si mnajua sifa Sheikh Hassan bin Amiri?
Naam.
Hakuna, alikuwa mufti wa Tanganyika, hakuna mtu ambaye anaweza kusema hata kumbebea viatu vyake. Schneider Abdullahi Plantan ndio alikuwa mwandishi wake. Mzulu huyo. Mimi siku niliposoma Kwanza nilisoma kwenye kitabu, maanake baadaye John Alif aliwatumia wanafunzi wake kila mtu kwao huko waandike nini kwao wamefanya katika maendeleo ya siasa ya Tanganyika. Ndio Daisy akaja na maisha ya babu yake. Ndio leo tukaijua historia kuwa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Mzee bin Sudi wa sisi, Mzee bin Sudi, Kleist Sykes, Ibrahim Hamisi, Ali Said Mpima, Zibe Kidasi, Suleiman Majisu, Cecil Matola President, Rekes Kusi na Rawson Watts. Na Cecil Matola ndio alikuwa president na Kleist Sykes alikuwa secretary. Na chama kilikwenda hicho hivyo 29 hakina Sykes huwatoi katika hicho chama mpaka siku wanaunda chama cha tano, ndugu wawili wako kwenye tano.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.